Swear to God, I think I was too drunk, ama I don't know, ama I was drugged. The next thing I remember bana, me walking on all fours hapo sitting room bana, nimewekwa chain ya dogi kwa shingo jo. Oh. Napata na spankiwa na kitu ingine inakaa kama spatula bana. Have you ever licked somebody's armpits? Okay, zilikuwa safi though, lakini kulikuwa na zile residue za deodorant. Lakini we, that's how I got to even lick somebody's makwapa. Hata nikiremember inani disgust in a way. Anyway, I was brutally spanked for like an hour. I was asked to bark like a dog. Lakini wacha nikuambie warai, hebu tu wasichana, kama wewe ni dem, fanya bidii utafute pesa yako, hata kama ni 500 kwa siku. Hawa watu wenye wako na pesa huku nje wako na kinky zingine, kinky thrills zingine my friend. Mtu anataka akumwagilie kando wax moto kwa mwili in the name of romance. Kwani huwa nyi watu mnambao aje? Kwani like you people are too sadistic out here. Kwani mnambaishwa na vitu zinakaa aje? Juu mazee mimi am a soft girl. I need some soft love. Mi bana, hey, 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 jamani. Karibu nimtaje jina, lakini nikimtaja jina hapa najua watu wengi wanamjua watamtag, lakini wewe mwenye ulinifunga na chain ya dogi kwa shingo na ukanimwagilia kando moto na ukaspank nyashi yangu na spatula for 1 hour. Hey, siri zingine ni zile zenye mnasemanga mtu aende nazo kaburini, lakini mi nimesema initoke juu sasa. Hey, jamani, hey. Anyway, ujue
Ni mambo gani sasa? Eh?
Hii ni ya kamera. Mr. Beast.
Hii ni ya TV.
Eh.
Unajulikana pahali uko ama?
Asi una rekodi.
Oh. Kamera.
Bluetooth mode.
I get to deal with nowadays. Welcome back to my channel. Mabeta mazuri mafomia. Good afternoon. So apparently ndo nimetoka kibarua, nimetoka sides za T-Mall, ndo nimefanya last errand of the day. Now it's time to go home and rest, because one thing about self-employment, it is it gets to give you the freedom sometimes to enjoy your own company, to go home early. Kama sahii nishafunga kazi naenda mtaani. Alafu kazi iko chini, but we thank God there is nothing to complain about. Anyway, now that I'm riding home, I just remembered, what is the craziest thing you've ever done to get laid? I'll go first. Mazee jo, mi nishaienda mahali jo kisleepover jo, ama sijui nitaiita one night stand, nikajipata nimewekwa manyororo kwa shingo jo. Nazunguka kwa hiyo nyumba nikibweka kama dogi. We, sadistic people, you dey show us shege. Sadistic people. If you know you're sadistic bana, unaambia mtu in advance bana, anakuja kama amepaka robe kwa mwili ba. Anakuja kama amepaka robe kwa mwili. Tell me why I'm finding out that you're sadistic when I'm already in your house bana. Hey, jamani. Lumumba Drive wewe. Sitawahi sahau, I'll never forget. Anyway, not that I went through humiliation ama a bad thing. It's just that I was not prepared bana for that level of kinkiness. Lakini hii dunia ina mambo. Ndio maana unaonanga mimi nakuanga nimetulia tu, sipendi maneno mingi. Juu kama ni hizo maneno mingi zenye mko nazo, mi nishaziona mpaka sasa ikakuwa the norm of my life. So at this point, nothing surprises me anymore. Anyway, so I was staying in Githurai 45. Then I started talking to somebody on Tinder who used to stay at Lumumba Drive. Hey, na huyo mtu alikuwa anapendanga kukunywa konyagi. Makonyak. Hey, makonyagi karibu ziniulie huko Lumumba Drive. So we started talking, flirting here and there, nini. So when I was young and dumb and stupid, I used to think having somebody who has money, ama being with somebody who has money, a car. I used to think these people who have cars and who look like money, they always have money. But now that I'm older and wise, nikajua kumbe hawa watu wengine wenye wako na magari na wanakaa pesa wanateseka tu kama sisi. So I used to worship people. I didn't know how to say no to someone whom I thought has more money than me. Sahii bwana, hii 2,000 yangu hata ukikuja na 200,000 mie uniambii kitu. I don't give a damn. Yani, I used to think dating someone with money ama sleeping with someone with money is a flex. Sikuwa najua hiyo pesa iwezi kuwa yangu. Yani mimi the only way I thought naweza toboa kwa hii maisha ni nipate mtu mwenye ako na pesa anihurumie, aniomoshe. Kumbe bado unaweza piga bidii na maombi nini na ukora kidogo na uomoke bana. Anyway, so this person flirting, flirting for like a week, they invites me to their house in Lumumba Drive. Mimi na kiherehere yangu nimetoka Githurai, nikisikia Lumumba Drive ni kama nasikia Runda Drive. Nikatumiwa do, nikaambiwa nipite kwa Wine and Spirit, ninunue makonyagi, ninunue maDunhill, ninunue nyama nini. Kumbe mi ndo naenda kumarinetiwa bana. Anyway, me I get sent the money, I get the drinks, I get the meat, I get cigarettes. Nafika kwa nyumba napata G-bag, ni kupika, kulewa, kusmoke, romancing, romancing here and there hapo sitting room. We, sijui kuliendaje guys. Hapo sitting room hapo juu kulikuwanga kumehangiwa chain ingine inakaa ya kufunga dogi, ama zile chain zenye huwa tunafunga nazo bike. Unajua insurance ya bike inasema bike ikilala ama ikiwa mahali imepakiwa inafaa inachainiwa, otherwise ikiibiwa insurance hawakulipi. So kuna hizo chain mzito zenye tuna chainingi nazo bike. So kulikuwa na chain kama hiyo hapo sitting room imehangiwa juu. Hata sijui kuliendaje. I swear to God, I think I was too drunk, ama I don't know, ama I was drugged. The next thing I remember bana, me walking on all fours hapo sitting room bana, nimewekwa chain ya dogi kwa shingo jo. Oh. Napata naspankiwa spankiwa na kitu ingine inakaa kama spatula bana. Have you ever licked somebody's armpits? Okay, zilikuwa safi though, lakini kulikuwa na zile residue za deodorant. Lakini we, that's how I got to even lick somebody's makwapa. Hata nikiremember inani disgust in a way. Anyway, I was brutally spanked for like an hour. I was asked to bark like a dog. Lakini wacha nikuambie warai, hebu tu wasichana, kama wewe ni dem, fanya bidii utafute pesa yako, hata kama ni 500 kwa siku. Hawa watu wenye wako na pesa huku nje wako na kinky zingine, kinky thrills zingine, my friend. Mtu anataka akumwagilie candle wax moto kwa mwili in the name of romance. Kwani huwa nyi watu mnambao aje? Kwani like you people are too sadistic out here. Kwani mnambaishwa na vitu zinakaa aje? Juu mazee mimi am a soft girl. I need some soft love. Mi bana, hey, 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 jamani. Karibu nimtaje jina, lakini nikimtaja jina hapa najua watu wengi wanamjua, watamtag, lakini wewe mwenye ulinifunga na chain ya dogi kwa shingo na ukanimwagilia candle moto na ukaspank nyashi yangu na spatula for 1 hour. Hey, siri zingine ni zile zenye mnasemanga mtu aende nazo kaburini, lakini mi nimesema initoke juu sasa. Hey, jamani, hey. Anyway, ujue sina adabu. Not like it was a one time thing. I kept going back for more and more and more. But in the real sense, tuseme mimi kitu ilikuwa inanifascinate kwa hiyo story yote Ni the fact that nilikuwa nasema unajua mtu wangu anakaa Lumumba Drive. Okay, hakuwa mtu wangu, lakini unajua kuna kuanga nako kaujinga ka uko in a relationship na mtu mwenye yuko in a relationship with you. You are in a relationship with somebody who is not in a relationship with you. Can you imagine that? Ay. Hello. Anyway, guys, hivyo ndivyo nilionyeshwa Shege na huko Lumumba Drive. And that person, I usually see them on FB. Every time their profile pops up nakumbukanga tu hiyo incident. Halafu huyo mtu alikuwa ananivutisha bangi. Hiyo time sikuanga nimekuwa stoner sana. Sikuwa nimejua mambo za majibag na manini. So nilikuwa nikiendanga huko napata ako na besheni hapo na imejaa ma foreign. Na grinder. Hapo ndio nilionanga grinder ya kwanza. Huko ndio bado nilionanga rolling paper colored sijui na flavored za kwanza. Enyewe I was very naive and green. What I would say is, mazee hii mjini, the less chances of survival you have, yani the more unateseka, the more unakuwa huna options. Sahii niko na options. I'm very picky. I'm very, very, very picky. Yani tuseme money gives you options, money gives you power, money gives you the power to say no to people. Yani tuseme tu tutafute hela. Mimi kitu, because I have experienced being on the other side of poverty line, 0 degrees poverty. And I have experienced this life of not having shida kidogo kidogo. Ati mtu akikuita Java unaweza jilipia fare. Ati ukiambiwa tu meet kwa restaurant fulani tukule, uko na ile confidence ya kuingia pale uitishe chakula ukijua, ah, huyu msee hata akakosa kushow up, ai, hapa Java naweza shindwa kujilipia chakula ya 1500 kweli. Like you have that ka confidence fulani. Kitambo bana ukiniambia tukutane kwa restaurant, mi nakungojea kwa restaurant nje. Juu niko na kale ka wasiwasi nikaingia hapo ndani niitishe chai. Na hadi 100 ya fare ni wewe umenitumia ukose kushow up. Nitaosha vyombo. Like whatever you do in this life, just make sure you have some small small money. Yani si lazima ukuwe na milioni 5 ama ukuwe na ngiriso 5, but uko tu na ile pesa kidogo kidogo tu ya kutoa ya shida ndogo ndogo, shida za 150, 300, 30, sijui simu inazimwa nitumie 70. Like unaona hizo shida ndogo ndogo, hizo shida ndogo ndogo ndio zinafanyanga mtu akudharau kila saa. Ati mtu akikwambia tu meet tao lazima akuwekee fare, ati akuwekee 200 ya fare. Kumaanisha wewe ukitoka kwa nyumba ununue airtime ya kucommunicate na hiyo 100 ya fare, huo msee akakosa kushow up tao, unakuwa stranded. Mi sahi, especially if I don't have money, there is no way you're inviting me to anywhere to come. Ah, siku hizi kiburi imekuwa Pro Max. But si kiburi, ni kuheshimu. I have tolerated a lot of disrespect and a lot of bad things in the name of being broke. Sitaki kukosea wale watu. Like I used to worship people who are doing better than me. Saa hii my friend, hata kama we ni nani, mi sitambui. Hii 300 yangu nimetengeneza leo inanitosha, niende nyumbani, nikule, nioge, ni watch TV, masaa ya kulala ifike, I sleep. Am I complaining? No. Am I grateful? Very grateful. I never thought this would ever be my life one day. Yani mimi kuna wakati ungeniambia at one day I would be living the life that I am. Yani I'm living in my prayer. Kizungu nayo, si mnajua tunatumia nini? Yani I'm living in my answered prayer era. Yani hizi vitu zenye niko nazo saa hii, they were just something I never thought I would ever have. Ama this is the life I never imagined myself living. Mi bana, mi nilikuwa naombanga tu Mungu nitoke ghetto niende single room ya 2500 ya mawe iko na tiles. Ka TV nilikuwa naendanga. Ushaienda ku window shop TV kwa wale watu wenye wanauzanga electronics kando ya reli, ma TV, ma extension, manini, na hana hata stima ya kukutestia. TV yenye unaenda kuuliza bei imepigwa na vumbi mbaya, unaenda mzee, "Hii TV ni ngapi?" Anakuambia 2500. Namuuliza, naweza kuwa nikipata do naleta 300, 200, 100, 100 mpaka nimalize kulipa. Anakuambia, "Haina shida, we lete tu, hatutakosana." Na because you have no other options. Yani if you told me ati mi sahii naishi in a nice place, I have my own bike, I can pay my own rent on time, siku hizi sibishiwi na landlord caretaker.
I get to eat what I want, I get to wear what I want. I'm truly, truly, truly grateful. Yani mazee, siwezi complain. Sijui naweza, yani sijui how I would put it, but deep down my heart is very full bana. Yani life is amazing, God amecome through. Na wale watu wenye mlikuwa mnanitumia vibaya juu ya kuteseka, nimewasamehea, lakini nikipata chance ya kurevenge, anyway, wacha niachane tu nayo, wacha tu niachane nayo. Hey, I'm feeling good, good vibes, good vibes. Hii bike nakwambia tangu nieke muziki, hey, nasikia kama pilot. Sasa Mungu akinitest tu na Kawasaki, oh, nitakuwa natoka kuendea mkate, naendea mkate Voi, naenda kununua maziwa Kitui, alafu hey, wacha tu. Anyway guys, as I say, I am always here to brag about God. I'm here to brag about the things that God has done for me in this life. And I will never get tired of that. Kama wewe mambo ya Mungu inakuirritate, you're in the wrong channel. And if you're new here bana, karibu sana. Hapa ni kwa Pedi wa Ma Good Times. Here is all about good vibes, good moments, kindness, stories za jaba hapa na pale. If you haven't subscribed, I don't know what you're waiting for. Unajua next year time kama sahii sitakuwa na wabeg msubscribe, mtakuwa mna subscribe wenyewe tu bila kubegiwa. But for now, wacha tu niwaombe kindly in the name of God. Subscribe, share, like, comment. Yeah, more premium stories coming. Sasa nitakuwa nawapigia story nikiwa kwa barabara. Yeah, cheki wewe. Kuna kale kashetani kadimoni kanashikanga mtu kakusikia kurace kwa barabara, lakini huwa najiheshimu, najiheshimu sana. Unajua mimi ni mtu nishaiwekwa OC na bike for a month. I lost my shop, I lost my bike, I lost my leg na kwanga kiwete kwa mguu moja. Denti zote zenye niko nazo kwa hii mwili na venye nimepigwa mob justice mara mingi na kupigana na watu. Imagine denti zote zenye niko nazo kwa hii mwili nimetoa kwa bike. So ukiona I ride safely and slowly, not because I'm a coward, not because I don't want the thrill. No, because I know what bikes can do. Bike inaweza kuvunja vunja mifupa zote. Unajua ubaya ya bike, we ndio body. Anyway, meanwhile, Mungu Baba, hapo mahali nilikuwa nimesema Kawasaki, tunaweza futa tu tuweke Range Rover mara moja. Unajua si lazima tuende step by step. Do you know who my father is? Do you know who my father is? My father is in heaven, is a rich father, the father of the fatherless. Yaani Mungu wa baba wa sisi wenye hatuna mababa, wenye mababa zetu walitukata. Hello! Anyway, mnaona hata mumeni nimewapigia story mpaka niko karibu kufika nyumbani. Hii ni stretch ya kwenda mtaani kwangu. Inaitangwa stretch ya 45 to Astral. Hii barabara wewe, eh? Nikishafika hapo hivyo najua ndio hizo pesa zimepita na van ya Wells Fargo. Oh, ah. Ndio hiyo Park and Chill yetu hapo ndio tunaendanga kula nyama choma. This place, if you've never been here, you should visit me so that I can take you, lakini kwa bili yako. They have the best nyama choma kwa Kados. Ndo sisi hao, ndo kuingia mtaani wewe. Nyumbani, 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 nyumbani. Hapo kuna kwanga na kajam. Sijui kwa nini hapo kuna kwanga. Watu wa huku kwetu ni kama wako na magari sana. Kuingia hapo kwa entrance kuna kwanga na kajam kenye hakaishangi. So lazima you slow down, slow down, slow down. The way I will slow down coming to your heart before you hear Paraguish, paragash, paragush, paragwish, paragasha. Pa, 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 pa. Bye bye guys, nawapenda. See you unto the next one bana. See you when you see me. Bye bye guys. See you on the next video. Have a good day. Nawapenda na God pia nawapenda mbaya.